Yes, bana, habari bado inapamba moto kwenye mitandao na ni kuhusu Beatrice pamoja na dada yake anaitwa Martha Mwaipaja. Ni habari ambayo imeweza ku take headline hapa East Africa na sehemu mbalimbali. Ishu kubwa ni kuhusu Martha Mwaipaja, mchungaji lakini pia ni mwimbaji wa nyimbo za Injili ambaye anakabiliwa na shutuma nzito hususani kuhusu familia yake, mama yake pamoja na ndugu zake ambao wao wanadai kwamba ndugu yao ni mtu ambaye ana identity akishika bendera ya Kristo, lakini kwa upande mwingine ni mtu ambaye amekuwa anaitekeleza, ameiacha mbali familia yake. Watu wengi kwenye mitandao wakiwa wanampa ushauri na pia kuweza kuelezea kwamba swala hili ni swala ambalo deep kabisa na inabidi mchungaji aweze kurudisha moyo wake nyuma na kuweza kukumbatia familia yake na kuungana na familia yake, kwa sababu ni vitu ambavyo vya kusamehe kama Mwenyezi Mungu anavyosema kwamba binadamu aweze kusameheana, na wapo ambao wanamshauri Martha Mwaipaja aweze kuisamehe familia yake. Sasa kikubwa ambacho hapa kimeongezeka ni kwamba mara ya kwanza nilielezea hapa kuhusu mdogo wake Beatrice kwa kile ambacho alikizungumza, na sasa hivi tunaona kwamba tuliona kwa upande wa Martha Mwaipaja hajaweza kwenda live ama kwenda go, kwa nini ku go deep na kuelezea kwamba what's going on kwa issue ambayo inaendelea, hususan baada ya watu wa familia yake kuweza kumwandama kwenye mitandao, hususan mdogo wake ambaye anaitwa Beatrice, na alienda pale madhabahuni kuweza kutoa ushuhuda kwa hiki ambacho kinaendelea na kinamkabili kati yake pamoja na dada yake na swala zima kuhusu familia yao. Sasa hivi bana, kuna mtu mwingine anaitwa John K Mutuka. Huyu bana inasemekana ni mume wa zamani wa Martha Mwaipaja, mtu wa karibu zaidi ambaye alikuwa anaishi katika familia kina Beatrice Mwaipaja na Martha Mwaipaja, anajua vingi, na pia anasema kwamba hivi yeye aliungana mara nyingi pamoja na Beatrice kuweza kumshawishi Martha Mwaipaja aweze kuipenda familia yake, kuungana na familia yake, lakini Martha Mwaipaja alikuwa ni mtu ambaye hataki kusikiliza, na anasema kwamba hivi walikwenda kwa wachungaji mbalimbali, viongozi wakubwa wa dini ambao sitoweza kuwataja kwa ajili ya kuwapatanisha, amini kumpatanisha Martha Mwaipaja pamoja na familia yake, lakini ilishindikana mara zote. So inaonyesha kwamba Martha Mwaipaja alikuwa katika mahusiano na mpenzi wake, mume wake ambaye naye pia aliweza kushiriki. Huyu jamaa pia ni John K Mutuka alikuwa ni mtangazaji, lakini pia alikuwa ni mtu ambaye aliyekuwa katika mahusiano na Mwaipaja, lakini pia anasema kwamba sasa hivi ni mchungaji bishop, na pia katika kipindi yupo katika mahusiano na Martha Mwaipaja inasemekana kwamba alikuwa anapigania mara zote, alikwenda kwao kama nabii, anasema yeye kwamba alikuwa anamshawishi na kumpa elimu kubwa Martha Mwaipaja aweze kuisemea familia yake na kuipenda familia yake. Lakini kwa upande wa Martha Mwaipaja inaonyesha kwamba alikuwa hataki kuungana na tabia ya kwa karibu zaidi na ndugu yake, hususan mama yake ambaye naye pia Beatrice anasema kwamba ni mtu ambaye mwathirika wa hizi habari, kwa sababu ni mtu ambaye wa kwanza ambaye ametengwa na mchungaji Martha Mwaipaja. So guys, John Mutuka ni mtu ambaye alikuwa katika mahusiano, mimi ni mume wa zamani wa Martha Mwaipaja ambaye anathibitisha kwamba kwa kina kabisa kwamba Martha Mwaipaja alikuwa ameitelekeza familia yake na ni mtu ambaye ana imagination nzuri kati yake pamoja na familia yake. So guys, niambie hapo chini kwenye comment section, lakini pia unaonaje kile ambacho kinaendelea hususan katika hili sakata kubwa zaidi hapa nchini Tanzania this summer round. So guys, bye bye and see you to the next one. Ciao.